Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Dondoo ya pili katika munakasha uliofanyika Tanga, kitabu cha Barazanji na maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watazamaji, kitu ambacho napenda mkifahamu, kitabu cha Barazanji sio wahai, sio ufunuo. Kitabu cha Barazanji ni kitabu kama vitabu vingine vilivyoandikwa na wanazuoni mbalimbali. Wanazuoni wameandika vitabu vingi katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo siwezi nikasema kitabu hiki kina usahihi wa 100% kwa 100, lakini vile vile akili haikubali, hainipi kwamba kila yaliyo ndani ya kitabu hiki yote itakuwa ni uongo. Kwa hiyo kitabu chochote kisichokuwa Qur'ani au kisichokuwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu huandika vitabu vyao wakiegemeza ndani ya Qur'ani na Sunna kutegemeana na jinsi walivyoelewa. Ndani ya uelewa wao wanaweza wakapatia na ndani ya uelewa wao wanaweza kakosea. Haya ndio mapungufu ya kila binadamu. Kama tukisema kitabu chochote kwa kuwa hakijakamilika kwa 100% katika ukweli, kitabu hicho hakifai, kinafaa kitupwe, kisitumike. Mimi nadhani vitabu vyote vitatupwa, na saa nyingine utakuta hata baadhi ya vitabu vya hadithi za Bwana Mtume tena swihahu sita zile itabidi navyo vitupwe. Hivyo basi ilikuwa ni uungwana kusema kwamba yale yanayoonekana ni ya kweli ndani ya kitabu hiki yanatakiwa yafundishwe, yanatakiwa yaelekezwe, na yale yanayotiliwa mashaka ima kutokana na uelewa au kutokana na udhaifu au uchache wa elimu wa yule mwandishi, basi yanaweza kuachwa kama yalivyo, lakini si tuhuma za kupelekana kwenye ukafiri wala kupelekana kwenye shirki wala kutuhumiwa uongo. Hapa ndipo kosa lilipo. Kitabu cha Barazanji sio Qur'ani, kitabu cha Barazanji sio hadithi, kile ni kitabu cha sira, na kama ni sira yenyewe imekuja sehemu kubwa sana kitabu kile ni mashairi. Sasa tunakuja katika suala la maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume. Maana maadhimisho hapa kinachotuhumiwa ni kitabu cha Barazanji au kinachopingwa ni yale maadhimisho, ule mkusanyiko wa kukumbuka kuzaliwa Mtume. Tuangalie hapo, kwani kama mkusanyiko ule utafanyika na haikusomwa Barazanji, je, mkusanyiko ule utakuwa unafaa kwa kuwa Barazanji haikusomwa? Maana vitabu hivi vinavyoitwa Maulidi sio Barazanji peke yake. Kuna Simtu Durari hii hapa, kuna Maulid Dabii hii hapa, kuna Barazanji yenyewe hii hapa. Na hii Barazanji kuna Nathrun na Nadhmu ndio za Imam Jaafar. Huku kwingine kuna Maulid Sharaf al-Anami, humu ndani kuna Burratul Madih ya Imam Al-Buswairi, humu ndani kuna Aqidatul Awami, humu ndani kuna Talqini, humu ndani kuna vitu vingi. Kuna dua mwisho kabisa, kuna dua zilizofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimo humu, kuna aya za Qur'ani humu. Sasa kama itakuwa kitabu hiki ndicho mkosi kinachofaa kitupwe, hadhara nazo zinakuwa hazifai au kisichofaa kitabu. Kwa hiyo kama Barazanji kitabu hiki hakifai, Maulid Sharaful Anami, Majmuu Maulid Sharaful Anami kinavyoitwa, humu ndani kuna habari za Barazanji, kuna burda, kuna nini, kuna vitu vingi. Kuna hii salatu ala nabii ambazo mbele nitazieleza zilizoleta matatizo haya. Hii salamu aliyotolewa Bwana Mtume ya mehe dhunubi nitaielezea hapo mbele. Ina maana kwamba kama itakuwa tumekusanyika kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume, lakini ndani ya mazazi hayo tumechagua hadithi sahihi tu za kufundisha maalumati ya Kiislamu kama swala, zaka, saumu, jihadi, ndoa na vitu vingine, lakini tulizozitumia ni hadithi zinazotoka ndani ya Sihahu Sitan, hususan katika Bukhari na Muslim. Mashekhe wakasimama katika wajikita katika hadithi hizo, umma uliokusanyika pale ukapata mafundisho kutoka ndani ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi. Je, ule mkusanyiko utakuwa unafaa au bado Mwenyezi Mungu atatakiwa tutie motoni tu kwa sababu ule mkusanyiko umebeba nembo inayoitwa Maulidi? Hapo tunaingia motoni, japokuwa hadithi tulizosoma ni sahihi na aya tulizosoma ni za Qur'ani na hatukuingiza kitu kingine chochote zaidi ya hicho. Wanazuoni wamejikita katika hili. Je, Allah atatupeleka motoni kwa sababu tu mkusanyiko ule umebeba nembo inayoitwa Maulidi?
Hapo kuna sintofahamu hapo, kuchanganya vitu baina ya kitabu cha Barazanji na maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa turudi katika masuala ya maadhimisho. Ni uzushi, sijui Mtume hajafanya, maswahaba hawajafanya. Ina maana maswahaba wasingefanya, kwa sababu kama tuma ni kitabu cha Barazanji, ina maana Barazanji, Imam Barazanji amezaliwa mwaka 1700 na kitu huko, amezaliwa tena Madina na amezikwa Jannatu Baqia, amesoma ni mwanazuoni akaaminika mpaka akawa mufti wa Madina, akawa mufti imamu ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo. Sasa kipindi hicho imamu huyu anazaliwa, maulidi huku zilishasomwa siku nyingi, kwa sababu tuambiwa ni katika karne ya 6 zimeshasomwa sana. Unaona, sasa kama kitabu hiki tukikiondoa, ina maana ule ubida wa zile mikusanyiko utakuwa umeondoka au utabakia? Je, kama utabakia, watu watapelekwa motoni, kwa sababu hata kama watafundishwa mafundisho sahihi, kwa sababu tu nembo iliyopelekea wakusanyike pale ni nembo ya maulidi. Sasa katika taaluma za dini ya Kiislamu tunaambiwa kitu chochote kilichofanyika wakati wa Bwana Mtume ndiyo sunna. Mimi nataka nizungumze hili hapa, ndugu zangu. Hii kitabu kinaitwa Albidayatu wa Nihaya. Albidayatu wa Nihaya, hii ni juzuu ya 4, mujalladi wa 4, ukurasa wa 671, katika mauaji ya Abdallah bin Zubairi bin Awami. Ulikuwa ni mwaka wa 73 huu ameuawa Abdallah bin Zubairi bin Awami. Walipomuua Abdallah bin Zubair bin Awami na kumweka na kumtundika msalabani, majeshi ya Shamu yaliyokuwa yanaongozwa na Hajaji bin Yusufu Athakfi ambaye alikuwa ni gavana wa Iraq, anasema wakad samia Abdullah ibn Umar jaisha Sham hina kabbaru inda maktalihi, alisikia Abdallah bin Umar ibn al-Khattab majeshi yaliyotoka Sham kutoka Syria, hina kabbaru inda maktarihi, walivyopiga takbira kipindi cha kuuawa Abdallah bin Zubairi. Abdallah bin Umar akasema maneno yafuatayo: ama wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lalladhina kabbaru inda maulidihi, wale waliopiga takbira kumtukuza Mwenyezi Mungu siku ya maulidi yake huyu, khairun min haulai alladhina kabbaru inda maktalihi, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hawa waliopiga takbira za kumtukuza Mwenyezi Mungu wakati ya mauaji yake. Kumbe siku aliyozaliwa katika maulidi ya Abdallah bin Zubairi, maswahaba walipiga takbira wakamshangilia wakamtukuza Mwenyezi Mungu kwa maulidi ya Abdallah bin Zubairi. Kwa hiyo tunapozungumzia kufurahia mazazi, tayari maswahaba walishafurahia mazazi ya Abdallah bin Zubairi na mtume akiwepo. Hebu turudi kwa mama yake Abdallah bin Zubairi. Huyu Abdallah bin Zubairi ni nani? Amelelewa na Aisha mkewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdallah bin Zubairi ni mjukuu wa Safia, shangazi yake Mtume. Abdallah bin Zubair ni mjukuu wa Abu Bakri Siddiq, ni mtoto wa Asma binti Abi Bakri. Abdallah bin Zubair ni mjukuu wa Awami bin Khuwailid, shemeji yake Mtume, kaka yake Khadija. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni furaha kubwa katika mji wa Madina. Abdallah bin Zubairi ameuawa katika Kaaba, katika mji wa Maka. Hajaj, kiongozi aliyeongoza mauaji yale, akawa amemuita Asma binti Abi Bakri, mama mzazi wa Abdallah bin Zubair, akamwambia inna ibnaka alhada fi hadha albayt, mwanao amefanya uharibifu, amefanya upotofu katika nyumba hii tukufu ya Allah. Wakad qala Allahu ta'ala, hakika alisema Mwenyezi Mungu, man yurdi fihi biilhadin bidhulmin nudhiku min adhabin alim, yeyote atakayeleta upotofu na uharibifu kwa dhulma, nudhikuhu min adhabin alim, Surat Al-Hajj aya 25. Wakad adhakahu Allahu ta'ala dhalika aladhab alalim, Mwenyezi Mungu amemwonjesha Abdallah mwanao Hiyo adhabu yenye kuumiza. Fakatwa subula, akaondoa mzizi wa fitina. Sikiliza majibu ya Asma binti Abi Bakri, mama mzazi wa Abdallah bin Zubairi, ambaye mwili wa mtoto wake uko msalabani. Akasema, kadhabta, umesema uongo. Kana awwalu mauludin wulida fil islami, alikuwa mtu wa kwanza, mtoto wa kwanza kuzaliwa aliyezaliwa ndani ya Uislamu, bil Madina, baada ya Uislamu kuhamia Madina. Wasarra bihi Rasulullah, Bwana Mtume akamfurahia. Wahannakahu biyadihi, akamkumbatia kwa mikono yake, akambeba akampakata kwa mikono yake. Wakabara almuslimuna yauma idhin, Waislamu wakapiga takbira yauma idhin, siku hiyo. Hatartajat almadinatu farhan bihi, mpaka mji wa Madina ukatikisika kwa furaha ya maulidi ya Abdullah bin Zubairi. Wakad farihta anta wa ashabuka bimaktalihi, wewe na watu wako na majeshi yako na wafuasi wako mmefurahia kuwa wa kwake. Faman kana fariha yauma idhin bimaulidihi, hakika wale waliofurahia siku hiyo mazazi yake maulidi yake, khairu minka min ashabika, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko wewe na watu wako. Subhanallah. Kwa hiyo kama ni furaha ya maulidi, shekhe, Mtume yupo, maulidi yanafanyika. Labda tuambiwe hivi, maulidi ya Abdallah bin Zuberi ilifaa, isipokuwa maulidi ya Mtume ndio hayafai. Labda tuambiwe hivyo. Kama maulidi ya Abdallah bin Zubairi, na ndio mwaka huo alizaliwa na Amani ibn Bashir, maulidi ya Abdallah bin Zubairi yafae, maswahaba wapige takbir, nderemo na vifijo mpaka mji wa Madina utikisike, wakionyesha furaha yao. Iwe ni jambo linafaa na linafanyika mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, alafu kufurahiwa mazazi yake Mtume yeye iwe ni haramu, Allah anatupeleka motoni. Mtajibu wenyewe kama inaingia akilini au haingii. Lakini turudi katika point ya msingi sana, kufurahia uzao. Maulidi maana yake ni uzao, mazazi. Sasa kule kukumbuka au kufurahia, kumwadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume ndiyo dhambi au ni hiki kitabu Barazanji? Nimeshapita kuona kwamba kama hatujakisoma, je, yatafaa? Je, kama tutasoma Qur'ani tupo na zile swihahu, itafaa hiyo maulidi au bado yataendelea kutofaa? Na je, ni mkusanyiko gani wa aina yoyote ambao utakusanywa watu bila kutengenezea nembo maalumu itakayobeba jina la mkusanyiko ule? Yaani ukawaambia watu njooni tuje kwenye nini? Kuna ijtimai. Tunakwenda kwenye ijtimai. Kuna nini? Kuna itikafu. Twende kwenye itikafu. Kuna nini? Kuna semina, kuna kongamano, kuna muhadhara, kuna hiki. Vitu hivi lazima, ili ukusanye watu ni lazima utengeneze nembo itakayobeba mkusanyiko ule. Tunakwenda wapi? Maulidini. Binafsi sidhani kama nembo ile inaweza ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapeleka watu motoni. Lakini jambo la pili, wakishafika pale sasa nini kinafanyika? Inasomwa Qur'ani, anaswaliwa Bwana Mtume, anatajwa Allah tabaraka wa taala, yanatolewa mawaidha, anasifiwa Mtume, inaelezwa sira ya Bwana Mtume, uvumilivu wake, ushujaa wake, uchamungu wake, tabia zake, dawa zake na malezi yake juu ya umma. Watu wanatoka pale wakiwa wameshiba kwa kupata sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarehe ya mtume wao. Kila mmoja anatoka na azma ya kuacha uovu na kwenda kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo litamkashirisha Mwenyezi Mungu atutie motoni, ati kwa sababu wakati wa Bwana Mtume halikufanyika katika taswira hiyo. Na ndio maana maulidi yamefanyika, lakini si katika taswira hii, ilikuwa ni vingine. Lakini je, yatamkasirisha? Sasa tunakuja labda swala ya tarawih, bado twaiswali katika sura ile ile aliyoswali Mtume, au mabadiliko yako mengi, mkusanyiko unakuwa mkubwa, kunuti nyingi, dua nyingi na vitu kama hivyo. Sasa ndivyo vile vile zilivyo maulidi. Naomba ndugu zangu, kijana wangu Ustadhi Muhammad Bachu, nikuombe kwa nia njema tu, Wala sikushutumu. Nikwambie hivi, kabla hujawashutumu watu na kuleta ubabe na jeuri, hebu tafakari kwanza na kuhakikishia, mimi si mimi wala wewe wala mwingine yeyote ambaye ataufanyia kazi Uislamu kwa kiwango ambacho kitabu hiki cha Barazanji kimeufanyia kazi. Kitabu hiki kinasomwa sana Indonesia. Indonesia ndio nchi inayoongoza kwa kusoma kitabu hiki, mashairi yake haya, kuliko taifa lolote lile unalolijua duniani. Indonesia ndio taifa lenye Waislamu wengi kuliko taifa lolote duniani. Ni nchi ambayo ina visiwa visiwa vingi. Uislamu umefika vipi Indonesia? Uislamu umefika Indonesia, hakuna futuhati islamia za kivita zilizofanyika Indonesia. Ni wafanyabiashara, makundi ya dhikri, makundi ya maulidi, maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yamesababisha Indonesia ikafikia hatua ya kuwa na Waislamu 90%. Njoo Somalia. Somalia ni taifa ambalo katika Afrika lina Waislamu 100% la watu weusi, 100%. Somalia hakuna futuhati islamia kivita iliyofanyika. Ni makundi ya dhikri, mashehe wa kitasawufi, mashehe wasoma maulidi hawa wanaomwadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamesababisha Somalia ikawa ni taifa lenye Waislamu 100%. Tena mpaka mji mkuu ukaitwa Maq'adu Shuyukh, makazi ya wanazuoni. Uliza tarehe itakueleza kijana wangu. Hebu basi katika sura kama hiyo heshimu hata hili. Ina maana unavyozungumza Mtume kadhalilishwa muda mrefu, kafedheheshwa muda mrefu, sasa tumekuja kumtetea Mtume, haki imesha dhihiri na vitu vingine. Ina maana mataifa yote haya yaliyoingia ndani ya Uislamu, mpaka wengine taifa likawa na Waislamu watupu, hivi hawa wote wameingia katika Uislamu kwa sifa ya kudhalilishwa Mtume? Tafakari upya msimamo wako huo, mdogo wangu, na kuhusia, tafakari upya msimamo wako. Kwa sababu gani? Huko unakokwenda unakwenda vibaya. Hawa wote waliosababisha huu Uislamu kuwa hivi leo unawatuhumu kwa sifa ya ushirikina. Jaafar al-Barazanji, kitabu hiki ndicho kinachopendwa sana kusomwa ndani ya maulidi katika mikusanyiko, ndio kitabu kinachopendwa kusomwa. Siwezi kusema kina ukweli wa 100%, lakini yaliyomo humo ndani mengi ni ya ukweli. Na Jaafar al-Barazanji ni mwanachuoni mwenye ilmu, labda hebu tumhukumu kwa msimamo wake kama kweli ni mushrik. Maana hili ngoja nilisome katika nikiwa naangalia, ili kusudi watazamaji na wasikilizaji waweze kumfahamu huyu Jaafar alikuwa ni muwahidun au alikuwa ni mushrik. Kuna Maulid Barazanji Nathrun ndio ya Jaafar, na Maulid Barazanji Nadhmu ndio za Jaafar. Sasa hii Nathru ndio inaipenda kusomwa sana maulidini. Anaanza Jaafar kwa kusema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, abtadiul imlaa bismi dhati aliyya mustadiran faidha albarakati ala ma ana lahu wa aulahu. Naanza kuandika kwa jina la Mwenyezi Mungu aliye wa juu, nikiomba kutiririkiwa baraka zilizo nyingi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniwezesha na yale aliyoyatawalia. Wa uthanni bihamdi mawariduhu saighatun haniya mubtati'an min ashukuri aljamili mataya. Hii ndio mlango wa kwanza. Tazama hivi, lugha hii ni lugha ya mtu mshirikina. Hebu tumalize kabisa hii mwanzo kabisa. Mwisho kabisa anasema wa astainu bihaulillahi ta'ala wa quwwatihi alqawiyya, na utaka msaada wa hila zake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na nguvu zake zisizowezekana. Fa innahu la haula wala quwwata illa billah. Huyu ndiye Jaafar, ndio mwanza anatunga hizi nathri zake, haya mashairi yake ambayo yanatumika sana katika maulidi, wanaimba sana, lakini yako mengi, lakini wacha ni mhukumu mwisho kabisa. Anamalizia nathri yake katika kitabu chake hii, anasema anaomba dua baada ya kumaliza sira ya Bwana Mtume katika sura ya ushairi, anasema maneno yafuatayo: Allahumma Ya basital yadaini bil atiya, ya man idha rufi'at ilayhi akufu al-abdi kafahu, ya man tanazzaha fi dhatihi wa sifatihi al-ahadiyya an ayakuna lahu fiha nadhairu wa ashbahu, ya man tafarrada bilbaqai walqidami walazaliya, ya man la yurja ghayruhu wala yuawwalu ala siwahu, ya man istanada al-anamu ila qudratihi al-qayyumiyya wa arshada bifadlihi man istarshadahu wastahadahu. Ndipo anapoanza kuomba dua hapa. Tazama thanaa yake hapa, kama huyu mtu ana chembe ya ushirikina, ana chembe ya kuitwa muongo. La ilaha illa Allah. Kijana wangu, naomba na kushauri, kwa sababu madhehebu kadri yanavyozidi kuenea enea, kila mmoja anayabeba katika sura ya ushabiki, kutazama ukweli na haki iliyomo ndani haangalii. Akishaona shekhe wangu kasema hivi, anakurupuka nalo, anaingia mitandaoni, basi ili mradi imekuwa ndio hivyo. Lakini je, Allahumma ya bastal yadaini bila atiya, e Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kukunjua mikono kwa ajili ya kutoa, yaman idha rufita ilaihi akufu la abdi kafahu, ewe ambaye unapoinuliwa viganja vya mikono ya waja wako huvitosheleza. Yaman tanazzaha, ewe uliyeepuka fi dhati, katika dhati yake, wa sifati, na sifa zake, alahadia, za kipekee, ayakuna lahu fiha, ili kuepuka kuwa ndani ya sifa hizo, nadhairun, mfano wake wa ashbahu na shabihi yake. Ya man tafarrada bilbaqai, ewe uliyepokeka bilbaqai, kwa kubakia, walqidami, na kuwa watangu, walazalia. Ya man la yurja ghairuhu, ewe ambaye hategemewi yoyote, wala yuawalu ala siwahu, wala hakuna mahala pa kukimbilia isipokuwa kwake yeye. Huyu kijana wangu unaweza kumuita mshirikina, unaweza kusema ni kafiri huyu. Labda nikufahamishe kijana, kwetu mimi nimezaliwa bara, maulidi hizi zinasomwa, anasifiwa Mtume, mashekhe wanatoa mawaidha. Kwetu sisi tunatoka katika miji ambayo vijiji na miji ambayo imechanganyika Waislamu na Wakristo. Katika mkusanyiko ule wanakusanyika watu wengi waliokuja kwa nia tofauti. Kuna wengine waliokuja kusikiliza hayo mashairi yanayoimbwa, kuna wengine wamekuja kusikiliza mawaidha, kuna wengine wamekuja kwa sababu kumepikwa wanakuja kula. Lakini shekhe, dawa ambayo inafikishwa pale na mashehe na mshikamano unaoonyeshwa na mapenzi walionayo juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasio Waislamu wanaohudhuria pale, tulikuwa hatutoki katika hadhara ile. Watu 10, 15 wameingia ndani ya Uislamu. 10, 15 wameingia ndani ya Uislamu, na akiingia mtu na familia yake, mtu anatoka pale anakuambia mimi kuanzia leo mimi pombe basi sinywi tena. Amehamasika. Lakini baada ya kutokea hawa watu ambao wanatembea na pepo mifukoni, yani ana pepo mfukoni na ana moto mfukoni, anamuingiza peponi anayemtaka, anampeleka peponi anayemtaka, anamkufurisha anayemtaka, anampa Uislamu anayemtaka. Leo hii ni nani anayeingia ndani ya Uislamu? Umma wa Kiislamu umesambaratika moja kwa moja. Lakini hao waliosababisha mtafaruku huu na utengano huu na ikhtilafu hizi ambazo leo hii zinapelekea watu kuanza kutukanana moja kwa moja, wallahi leo hii ndio wanaodai wanamtetea Mtume. Wallahu a'lam, Mungu ndiye anayejua zaidi. Inshallah, nafikiri hapa labda niende katika nukta ya tatu.